Yako uliko. Oh, ni Mungu Baba. Haleluya Baba. Shalala Baba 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 Baba. Oh, ni Mungu. Inua sauti yako mwabudu, mwambie Bwana. Let's be worshipers, everybody. Bwana unastahili, Jehova. Unastahili. Baba unastahili. Baba. Unatawala. Haya Baba, Baba, yatafanikisha bila wewe. Bwana Yesu, nakushukuru maana tawala. Jina lako libarikiwe na litukuzwe. Ikapa ya Gabrielana Resaka ya Baba Baba sa. Kila mtu amuite Mungu wako kama wakati wa Abrahamu, wakati ule wa Bartimayo kipofu. Bwana Yesu akamsikia Bartimayo. Yesu, tuone huruma mahali hapa. Yesu, tukumbuke kwenye ibada hii. Yesu, huduma hii haiwezi bila wewe. Yesu, huduma hii haiwezi bila nguvu zako. Bwana, tunatamani utuonekanie. Baba, onekana katika nyumba hii. Baba, tubariki kila mmoja aliyefika. Nyumba yako inakuhitaji Mtakatifu. Mtakatifu, mtakatifu ni wewe. Jina lako libarikiwe masaa kama na haya. We thank you for your presence, oh God. Let your presence dwell in our midst. I declare victory in this ministry. Let there be light in this ministry. Let there be deliverance and healing, Lord. We pray for the blind to see. We pray for the deaf to hear. We pray for miracles, signs, and wonders. If them that are watching us, Lord, I declare, I send the word of healing. The Bible says you sent his word, and his word healed them all. I send the word of healing. I send the word of deliverance in the lives of whoever is watching us via Facebook, via YouTube, via television. I declare and decree, let there be healing in their body. Let there be deliverance by fire in the precious name of our Lord Jesus. Father, I pray for the angel of victory, angels of victory to dwell in the house. I pray for long life. I pray for protection. Whosoever is against our success, die by the power of God. Whosoever is against our prosperity, I nullify every plans of the devil. I command you back to the center. Whosoever is responsible to our suffering, die by fire in the name of Jesus. Whosoever is responsible to this ministry, fighting this ministry not to grow, I command you to catch fire. I release this hand ministry. I declare that let there be people. Let this ministry grow. Let there be men and women who are ready to call to serve here. That the blood of Jesus Christ is going to cleanse every sin.
Father, we thank you because of your ability to succeed. None of us will suffer. Every spirit of suffering, I command you to die by fire. Any powers of the enemy, any ancestral power, Kabiana Zupria Makatanda. Somebody pray like you believe it. Rise up your voice and command every powers of the darkness to bow down before the kingdom of God. There is no weapon formed against our lives which will prosper in any way. We are above only, not beneath. We are the head, not the tail. I make a declaration according to the will and the purpose of God. You called me, Lord, to bring change. This generation must obey the voice of God. I have been called at a time like this to proclaim the word of God, the word with the power. Anoint my tongue, O God, that I will prophesy things and they will come to pass, that I will bind things and they will be bound in heaven. I will release things that will be released in heaven. Therefore I release men and women. This ministry, my Father, will grow. Let there be members from every corner. Let there be ministers of the gospel. We pray for powerful singers to rise here. We pray for powerful preachers to rise here. I call upon prophets, prophetess, evangelists, teachers and apostles, pastors to rise in this ministry. Lord, you are the one who gives me power to rise up again. Let your power reign. Let your presence reign. Let your glory reign. Let your prosperity take charge. None of us will be able to suffer. You demon of suffering and backwardness, die by fire. You spirit of stagnation against Kings Prophetic Church, die by fire. Let the spirit of growth, the spirit of power, this ministry must become a solution to the generation of people in the name of Jesus. Go to your Bible in the book of Psalm 72, verse number 20. Psalm 72, verse 20. We can start from verse number 1 and see prayer of David. That is Psalm 72. His name shall endure forever. His name shall be continued as long as he is the sun, and man shall be blessed. In him all nations shall call him blessed. Blessed be the Lord God, the God of Israel, who also doeth wondrous things. We're reading from the book of Psalm 72, verse number 17 to 20. David was a man of God. David knew how to pray. Prayer is a communication with God. Prayer means telling God who he is. Prayer is what we call prayer of communication. For those who are writing down, prayer of communication. There is what we call prayer of worship. You are praying, but you are worshiping God, telling how good God is. Prayer of communication, where you communicate with God, where you just tell him your problems and your issues. So when we pray, we must understand what kind of prayer are we making. And every prayer is made according to the situation. Praise God. Amen. So you pray according to the situation you are in. Sometimes God has done something good. You just appreciate him. You just worship him. It's a prayer of communication where you communicate with God. It's a prayer of worship, number two. Number three is a prayer of thanksgiving. When you talk about a prayer, there are so many areas, so many things. I have so many types of prayers. So if you're writing, write that the prayers. Number two, types of prayer.
Types of prayers. As a Christian, as a believer, there are so many types of prayers. Nataka nifundishe kuhusu maombi alafu tuweze kuomba. Two things, prayers and worship. Mambo mawili. Prayers and worship. That will be our title of today. Prayers and worship. Nataka nikufundishe kuhusu maombi na kuabudu, then give you an opportunity to exercise this prayer. Kanisa tumekosa kuelewa njia moja ya kuconnect na mbingu. Because there is no way unaweza communicate na mtu mwenye hamjuani. Point number one, you must understand whom are you connecting with. So today we are learning about prayer and communication. Tuseme amen. Nataka uandike chini na ningependa kufundisha tu polepole na uelewe kuhusu maombi. A prayerful Christian is powerful. Praise God. Watu waseme amen. Mtu anayejua maombi ni mtu ako very strong katika imani. Ni hatari sana kuona Mkristo unafurugwa furugwa na watu ambao hawajaokoka na wachawi na waganga wanaweza kufuruga because hauna ile neema ya maombi. Prayer. You must know msingi wa Kikristo, the foundation of Christianity is prayer. Hallelujah. Somebody say prayer. Hakuna kitu kingine ambacho si kizuri kama bila maombi. Unaweza kuachwa jangwani, lakini kitakacho kuokoa ni maombi. Yeyote anayejua maombi, huyu mtu lazima awe very strong katika maisha ya wokovu. Praise God. Watu waseme amen. Prayerful people are very powerful. You cannot shake the heavens. You cannot shake the earth until you know how to pray. Hawezi tikisa dunia kama hujui kuomba. Mashetani anaogopa watu wanaojua kuongea na Mungu. Haleluya. Kwa namna gani? Maombi. Wacha maombi tunaomba dakika moja, dakika mbili umeacha kuomba. Wakristo wengi mnaomba maombi ya chakula. Ninaomba machache. Utaomba mengi lini? Maombi. Na watu wengi wanaogopa maombi. Unaweza kufast ukaomba. Unaweza ukaomba bila kufast. Lakini lazima ujue Yesu akiwa kwenye maombi. Let's go to the Bible. Tuangalie mfano wa mtu ambaye tunamfuata. Leo tunaongea habari ya Raila amekufa. Kuna wafuasi wengi wanamfuata, waliokuwa wanamfuata, waliokuwa wanampenda kwa sababu ya kazi aliyokuwa ameifanya. Kuna watu wamejifunza kwake. Sasa sisi wa Kristo tunajifunza kwa nani? Kwa Kristo Yesu. Tukienda katika Biblia, habari ya Yesu akiwa kwenye maombi. Mtu aseme amen. Sema amen. Waombaji waseme amen. Hao ni wale watu wanajua kuomba. Aha. Mbinguni hautaingia kama hauna roho ya msamaha. Baba yetu mwenyewe Mungu ni msamehe, anasamehe. Walimtesa Yesu, akasema Baba, wasamehe maana hawajui wanalolitenda. Mpe Yesu makofi mazuri. Mpe Yesu makofi ya shukrani. Haleluya. Tambua roho ya msamaha. Na ndio maombi yako ambayo naongea kuhusu maombi, ndio maombi yako ya penye katika ulimwengu wa roho, yashinda maroho ya gizani, yamfikie Baba. Lazima mtu wa msamaha. Sema amen. Amen. Mwenzako mtu wa msamaha. Mwambie usamehe watu Bwana. Unaona mtu amekaa kanisani na amebeba mwenzake na amekaa vizuri.
Next. Ukimwambia mwamsalimia mwenzako, yeye anageuka anaangalia huko kando. So unashindwa kuelewa huyu ni mtu wa namna gani. Kama kweli tumeokoka na tunajua kabisa kabisa tunampenda Yesu na tunajua kabisa our role model, kwani wewe unajifunza kwa nani? Uliza mwenzako, unajifunza kwa nani? Uliza mtu akujibu. Uliza, wewe unajifunza kwa nani? Na upate kujibu, sisi wale ambao tumeokoka tunajifunza kwa Mungu. Praise God. Yesu alikuwa mtu wa msamaha. Wamemtendea Yesu mabaya, baadaye anawaambia msamehe, wasamehe Baba, hawajui wa tendalo. Nani hapa mama, dada, ndugu, utasimama mwambie mwenzako aliyekukosea, nimekusamehe. Praise God. That's why Biblia inasema kwamba kabla haujatoa sadaka yako, rudi mtafute uliyekosana na yeye, umsameheane, ndio utoe sadaka yako. Maombi. Swali ndio hapa. Kwa nini maombi yetu haifiki kwa Mungu? Ama kwa nini maombi yetu haijibiwi? Hiyo ndio swali. Hiyo ndio swali kwako. Jiulize wewe. Sasa hivi kuna watu mko hapo wengi mna complain, nimeomba, nimefunga, nimetafuta Mungu na simuoni. Shida ni nani? Hakuna mchawi. Sometimes tunasemaga wachawi tunaanza kuwafunga, hata wachawi wanasema hii hata mimi sikuhusika, mimi sipo. Maana mambo mengine ambayo tunayafanya ni sisi tunazuia baraka zetu. Kama umekosana na mtu na umembeba, umekataa kumsamehea, wewe unafikiri Mungu anakusamehea? Wewe unafikiri maombi yako yatafika mbinguni? Na after all ukibeba mtu kwa roho yako unapata faida gani? Si ni magonjwa?
Yeah.
By the way, ukibeba mtu kwa roho yako si ni magonjwa? Eti msema sababu bwana yako sio mlikuwa na yeye, bwana yako sio mlikosana mkaachana. Yule mmeachana ameenda na wewe umeenda. Toa kwa roho, move on with life because the best is yet to come. Maandiko yanasema kwamba all things work for good to those who love the Lord.
Amen.
Mimi kuna kitu naamini sana katika maisha. Chochote ambacho mimi napitia huwa naamini Mungu kwamba pale Mungu ataigeuza mbele ikuwe nzuri. Nataka nikufunze kuhusu maombi, alafu tuingie kwenye maombi. Na kuna watu mko hapa wengi unaomba kwa sababu mambo ni mazuri. Maombi hatuombi kwa sababu mambo ni mazuri. Tunaomba wakati wote, tunaomba nyakati zote. Maana Mungu ambaye tunamwabudu ni Mungu wa nyakati zote. Oh, haleluya. Sema maombi. Pia mwenzako maombi. Sema kwa sauti. Sema kwa sauti. Yes, maombi. Hakuna waombaji leo. Hakuna. Yesu anakwenda tuende kwa maandiko, tusiache sana. Tuangalie habari ya Yesu. Mimi hupenda maombi sana maana nina testimony naweza kutolea kila siku ambazo hata wewe utashangaa. Kama wakati nilikuwa nimekamatwa nataka kuuawa, nakumbuka niliingia kwenye maombi, ilikuwa siku ya Ijumaa. Umewekelewa kama mistaken identity, mtu mnafanana na yeye, au umeshikwa kwa sababu unafanana na mtu fulani. Hawajafanya uchunguzi. Hiyo Ijumaa niliweka maombi kuanzia asubuhi mpaka jioni, nikaongea na Mungu. Jumamosi asubuhi ukweli unajulikana. Hadi yule mkuu wa polisi akaniambia, wewe umeokoka mbele Mungu wako anaishi. Haleluya. Maombi yanavunja milima. Maombi yanakupa jibu ambalo ni permanent. Haleluya. Somebody say prayer. Sema kwa sauti prayer. Inua mkono mnafanya fanya na mnafanya prayer. Yes. Maombi. Jua kuomba. Na si maombi unaomba hapa. Baba niko mbele zako mimi. Kwani ulikuwa nyuma yako? Unaenda mbele waza maandiko sema kwamba Mungu ataenda mbele zako. Si wewe unakuwa mbele zake Bwana. Praise God. Niko mbele zako, mimi ni mdhaifu na mnyonge. Mungu hataki wadhaifu na wanyonge. Wakati walienda kwenye maombi kina Petro, wakiwa kwenye maombi wakawa wadhaifu na wanyonge, wakakosa kuomba. Katika Mathayo 26 mstari wa 26, Anasema 36, anasema kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwaye Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikafanye nini? Nikaomba. Praise God. Mstari wa 37 anasema akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedii, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Mstari wa 38, ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Hapa ni muda ambao Yesu alikuwa amekaribia kwenda kuuawa, na Yesu alijua kinachotembea kinatendeka. Ndiye akaanza maombi ya kutafuta namna ya kuepuka kikombe ambacho kilikuwa mbele zake. Praise God. Na ndio nimekuambia hapa, hatuombi kwa sababu tuta pesa mifukoni. Hata wakati tumelala njaa, maombi yetu lazima yabakie vile yalivyo. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Sasa wengine mnaomba kwa sababu mambo ni mazuri. Unaambiwa tutoe testimony, unakuja hapa, Bwana asifiwe, Bwana amenitendea, nilikuwa sina kazi nikapata kazi. Bwana asifiwe, Bwana amenitendea, bila mtoto nikapata mtoto. Bwana asifiwe, Bwana amenitendea. Let me tell you, hata kama hauna mtoto, Mungu atabaki kuitwa Mungu. Hata kama hauna pesa, Mungu atabaki kuitwa Mungu. Habadiliki. Praise God. Mungu habadiliki. Wewe unayeogopa kwa sababu mazingira mazuri, Mungu habadilikagi. Wewe unaogopa, unapenda Mungu sababu mazingira ni mazuri, mimi naenda kanisani, Mungu amenitendea. Toa ushuhuda hata wakati hauna kitu. Praise God. Umekaa hapo hivi ndio sasa unangoja Bwana amekutendea. Hata kama huna kitu, kuamka mzima, kupumua unavyopumua, Mungu apewe sifa.